Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Barabara mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa kwa sambamba nasi niite Miraji Nurdin, na siku ya leo tuko katika mji huu wa Kazimia. Naamua kufika hapa kwenye kituo cha afya au hospitali kuu ya hapa kwenye mji huu wa Kazimia. Tuko pamoja naye dokta pamoja na kiongozi wa shirika la raia, watakwenda kujitambulisha na watakwenda kujadili mawili matatu kutokana na hali nzima ya afya na hali nzima ya hospitali hii namna gani inavyoendelea. Mjambo dokta.
Jambo si jambo.
Naam, labda ungeweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Dr. Musosi Ebuela, médecin généraliste, médecin directeur wa centre hospitalier ya Kazimia mu zone de santé ya Fizi.
Naam. Naam, tuko na mwingine, labda ungeweza kujitambulisha pia.
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Shabalei Shabani Banekwa. Mimi ni mwenyekiti wa asasi ya kiraia hapa Kazimia na mtambazi wa Tanganyika.
Na mpenzi mtazamaji wetu, nafikiri umeweza kusikia namna gani umeweza kujitambulisha. Tungeenda kwa kidokta kutokana na hali nzima ambayo tunaona kwenye hospitali hii ya hapa kwetu Kazimia. Tunaona upango unazidi kutengenezwa japokuwa unaenda taratibu. Labda tungeweza kupenda kwanza kufahamu upango huu umeweza kudhaminiwa na kina nani na ujenzi unaendelea namna gani?
Kwanza tutashukuru kwa ujio wenu sababu ni muda mrefu tuko hapa Kazimia na hatujawahi kuwaona mnafika hapa ku kituo cha afya. Ni shukrani ambazo tunatoa kwenu na muendelee na hiyo kazi. Kenye naweza kusema juu ya hii clôture iko inafanyika hapa, kwanza ni mawazo yetu hapa localement. Hakuna mawazo sema ilitoka kwa mtu fulani au kuna mtu ambaye ametuma pesa ili hii clôture ifanyike. Hapana, inafanyika na mafond local. Fond local njo inafanya au njo inafanya tunajenga hii, lakini kwa msaada juu tunatumika na partenaire Banque Mondiale kupitia AAP. Ile sehemu ya pesa ni pesa za investissement zenye banatuma kila structure, kila ikuwe kituo cha afya niseme, ikuwe hospitali, ikuwe centre de santé, inafikiria nini au inapangilia nini ambacho wanaweza kufanya na zile pesa za investissement. Sasa zile pesa ndo sie tuliona umuhimu wa kufanya lupango hapa kwetu kwa hospitali, na nawaza sababu au raison za kabambi kabisa za sie kufikia kusema kufanya ile clôture zinaweza kuwa mbili tatu. Ya kwanza ni kulimiter fujo na watu. Juu hii lupango tuliikuta hapa, hakuna document yoyote cadastral aseme oh, injo document inaonesha mipaka hivi, ni kuonesha tu, ni mwingine inaonesha tu hapa njo tunaishia. Na tuliona kwanza kwa kupunguza zile fujo tufanye ile clôture. Pili, pour des raisons ya hygiène. Mbuzi tulikuwa tunaishi na mbuzi humu kama kawaida, nguruwe kama kawaida, mbuzi nani, imbwa kama kawaida, na ni kitu kenye sio kizuri kusema muhospitali mbuzi, imbwa, nguruwe saa zote zizunguruke mle, sio vizuri juu ya raison ya hygiène, watu wanaweza endelea kupata ingine magonjwa. Tuliona kama ni vizuri tufanye ile clôture. Kwa kweli tusingeliweza, na njo kwa maana tulikamata muda mrefu, miaka mingi tuko hapa kama vile wa responsable, hatukupata ile opportunité. Mais hivi opportunité inapatikana, njo maana tunasote kwa ile opportunité juu itusaidie Kwanza kufanya ile clôture, na kama inafanyika kwa polepole, na waza ndio ile nilikuwa niko naongea, ni kusema ni wakati tunapata ile sehemu ya pesa tunafanya hatua hatua kwa hatua. Hivi tulishafanya hatua mbili, nafikiri Mungu akusaidia huyu mwezi wa 4 au wa 5 wanaweza kuendelea wafunzi mwa hatua ya tatu, na ikiwezekana mwezi wa 8 wa 7 wa 8 tunaweza kuwa tunafanya ile hatua ya mwisho kwa kumaliza. Nashukuru, naweza kuishia kwanza hapo.
Sasa ni magumu yapi ambayo mnakutana nayo kwenye ujenzi wa upango huu?
Magumu ni mengi. Magumu ni mengi, lakini naweza kuzungumzia mamoja. Kwanza, usafirishaji wa vyombo vya kufanyia kazi. Vyuma ni kutoka Uvira, kutoka sijui mafundi kutoka Uvira hapa kwetu localement hakuna wafundi ambao wanaweza kufanya ile kazi. Vile vyuma havipatikani hapa Kazimia kwa urahisi, na hiyo inafanya kwa kusafirisha vile vyuma inatugharimu pesa nyingi. Unakutana hata ofisi za serikali Uvira kwenyewe kwa kusafirisha vile vyuma inabidi kulipa sijui, ofisi ziko nyingi pale mpaka unashindwa kuelewa. Kila mtu hivi mbele ya kuingiza vyuma sijui hivi inalomba pesa na inatugharimu sana. Na hata usafirishaji wa maboti kweli inatugharimu pesa nyingi ambazo ingekuwa kama hata ile matax au sijui niite kama ni tax, zile tozo kama ingewezekana aseme zitolewe au zipunguke, ingetusaidia hata kupata vyuma vingine au saki za sima kwa kuendelesha kazi hiyo. Nawaza ni matatizo makubwa ambayo tunapata. Pili, ile nilizungumza ajili ya wafanyakazi wenyewe, inabidi kutoa watu Uvira, na ukitoa watu Uvira utawalipia nauli, gharama yao ya kuishi hapa na pesa ya kuwalipa inafanya pia inakuwa ni gharama tena kubwa. Na matatizo mengine hapa usi localement ni matatizo na watu ambao tuko na mipaka nao. Kuna watu wanadai hapa mliingia, hapa mkuingia, hapa mlifanya hivi, nafanya mikokotano. Na waza kwa hekima ya mwingini na societe civile tuko tunaendelea, tunapata suluhisho kote kwenye matatizo ilionekana, kwenye kulikuwa mikokotano, na waza societe civile na mwingine iliingilia kati na kazi inaendelea vizuri. Naweza kuanza kusema hivyo kufuatana na matatizo. Hayo ni matatizo makubwa ambayo tumeshapata.
Je, pesa hizo hizo za kutoka kwa AAP, je, zinatosheleza kabisa kuweza kulipa boti, sijui ofisi huko Baraka?
Nafikiri ingekuwa zinatosheleza kama tayari kazi imeishaisha, kwa sababu tokea tuanze nafikiri ni karibu mwaka mzima. Ingekuwa zinatosheleza kama kazi ishaisha. Kwa sababu hazitoshelezi, ndo kwa maana tulienda au tunaamua kwenda awamu kwa awamu. Lakini ingekuwa kuna pesa ambazo sema zinatosha zinaenea, ile kazi ingefanyika kwa mara moja. Sababu nakumbuka devis yenye wafunzi walitufanyia ilikuwa inafika karibu ma $20,000. Karibu $20,000 ni pesa kubwa, nawaza ni pesa nyingi. Nawaza watu tunajua hali ya hospitali yetu, malipo ya hospitali yetu, kusema kupata hizo pesa kwa urahisi, kwa muda mfupi sio rahisi. Na ndio kwa maana kazi inaenda awamu kwa awamu. Nafikiri kwa sababu watu wana nia, watu wana mawazo, nafikiri tutafikia mwisho tu. Asante.
Sasa unaweza ukaomba nini kwa wale ambao wanatutazama kwa muda kama na ili mradi upango uweze kwenda kwa haraka kidogo, ili mradi twende tumalize chapo upango wetu.
Nawaza kuna watu wengi ambao nimeshaongea nao hapa kijijini, na zaidi hapa kipindi cha mbele ya uchaguzi, wakati wabunge walipita wanakuja kuomba kura, wanakuja kuomba sauti za watu. Nawaza nilizungumza na niliambia watu ule wote wa moyo mzuri, ule wote wa moyo wa maendeleo ambaye anaweza kutaka kusaidia Kazimia, inaweza kuwa njia mojawapo ya kusaidia kijiji cha Kazimia, kwa sababu hii kazi inayofanyika hapa sio ya kwangu, sio ya mtu, lakini ni ya watu. Sababu nakumbuka kila siku nasikia watu wanasema Panda, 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 Panda. Ndio tunazungumzia habari za Panda, alifanya kazi na Wengine ambao wanakuja nyuma, ni vizuri tufanye vitu ambao watu watakao kuja nyuma yetu nao wazungumze kwa mazuri kwa ajili yetu, na njoo kwa maana tunafanya hii. Na wote ambao wanatusikiliza, wote ambao wanaweza kuwa wanatuona, naweza tungeomba kila mtu aangalie kwa uwezo wake, kwa moyo wake wa upendo kwa mji wa Kazimia, nini ambacho anaweza kufanya, ingawaje hata chuma kimoja itasaidia. Nawaza hicho ndio naweza kuongea. Na wale ambao wako na uwezo kuma ofisi wangeliongea, wangeliingilia kati zaidi juu ya zile matozo. Bon, zaidi sio hapa, zaidi Uvira. Asante.
Naam, tunakushukuru sana. Labda tungeenda kuongea vile vile na kiongozi hapa shirika la raia. Naam, wewe kama kiongozi wa shirika la raia, shirika jipya la kiraia kwa mtambazo wa Ziwa Tanganyika. Dokta anasema kuna pesa ambazo ziliweza kutolewa kutoka kwa AAP, lakini wenyewe walichukua mawazo ya kuweza kuweka uzio kwenye hospitali hii. Nyinyi kama shirika la raia mmeweza kulichukulia vipi swala hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Pia naweza kusema kwamba mawazo ambayo dokta alikwenda kuzungumza hapa ni mawazo mazuri, na tulishirikiana sana katika hii mawazo, akawa anatuambia mawazo ambayo yako nayo, na hii ilitufanya na sisi pia tuone umuhimu wa mawazo yake, sababu kupitia hii fence ambayo amefanya hapa au upango inazuia kelele za mingi sana ambazo zilikuwa hapa za mingi, na inasaidia kuleta hata ukimya. Na hii hatuwezi kosa kushukuru mawazo hii ambayo imefanyika mahali hapa, kwa sababu inaleta sura ya kuonyesha kila mtu arizike na kile kipande ambacho amebaki nacho. Kwa hiyo hatuwezi kusapoti mawazo kama na hayo, hatuwezi kosa kusapoti mawazo kama na haya, hapana. Lazima tuonyeshe na ulimwengu pia uone kama mganga mkuu wa mahali hapa Kazimia ana mawazo gani, na hiyo mawazo inasaidia nini kama sisi raia. Sababu hii ambayo anafanya hapa kama alivyosema si ya kwake, ni ya watu wote, ni faida ya watu. Aiye tu watu waishi pamoja na nyama, nguruwe, mbuzi, mbwa wanazunguka saa kwa saa kwenye hospitali, hata kuiba mamboga za watu kwenye wagonjwa. Itaonekana kama vile watu hawana umuhimu au kuona kitu ambacho kinafanyika hapa hakina cha umuhimu. Lakini kama sisi shirika la raia tuliona ni jambo la maana sana, tena la hekima sana, na haliwezi kosa kukumbukwa. Lazima tulikumbuke hili. Naona waganga wanakuwa kama vile wajeshi, kesho kesho kutwa anapelekwa sehemu nyingine, na ni pale tutamkumbukia wakati Dr. Msosi alikuwa hapa, alifanya hiki, alifanya kile, kile kiko naonekana na macho. Hiyo ni monima nyingine kama kisi tunavyosema panda, sababu aliacha anajenga hiki, anajenga kile, na yeye pia ni miongoni mwa wale watu ambao wanafanya kitu hapa Kazimia. Lazima kama shirika la raia tusapoti hii mawazo na tuwe nyuma yake, sababu tunahitaji kuwa sambamba katika mawazo ya mazuri, tunayapongeza. Haiko kila kitu kupinga kenye kina maana. Kenye kina maana tunakisapoti.
Na kutokana na hili, unaweza ukatoa wito gani kwa raia wa mji wa Kazimia na pembezoni?
Mimi naweza nikatoa wito wangu kwa raia wote ambao wanaotutazama, sio hapa Kazimia tu, katika kona zote za ulimwengu, katika kona zote za teritoria ya Fizi, waone hiki ambacho mganga mkuu wa Kazimia amefanya, waone na wasapoti wale ambao wana nia nzuri. Kutoa haiko pesa, kutoa ni kuona umuhimu wa kile kitu. Ukishaona umuhimu utatoa, lakini hata kama unaweza kuwa na mabilioni na uone umuhimu wa kile kitu, hauwezi ukatoa. Mimi najua mpango bado haijamalizika, na hii ni nguvu ya kujikankamua, niseme Kiswahili cha kwetu Kongo, ya kujikankamua, ya kujisopasopa mumifuko. Kwa hiyo na wewe labda unaweza kujisopa, Usaidie upango bado haujamalizika, na mawazo yengine ambayo inaweza kuwa hapo mbele juu ya ujenzi wowote ambao uko hapa, tutahitaji msaada wako. Usiangalie hii ni sanfra au ni 50 francs, itume, itapokelewa na tutasema fulani alisaidia. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tushikane mkono kwa mkono na wale watu wanaofanya mawazo ya mzuri.
Shirika la raia, labda swali lingine la nyongeza, unaweza ukaomba viongozi wa serikali nini wakati dokta amesema kwamba vifaa vinazuiliwa na vinalipwa pesa? Unaweza ukaomba viongozi wa serikali nini kutokuwa wanalipisha vifaa ambavyo vinarahisisha huduma za afya kuchelewa Kazimia? Kwa hilo ni tatizo ambalo dokta amelisema, labda fence inaweza ikachelewa kumalizika kwa hizo sababu za kulipa ushuru nafasi ambazo zinatolewa.
Uvira hata na hapa Kazimia pia.
Ndiyo, hiyo pia ina umuhimu wake, sababu sisi tunashangaa sana na hali ya serikali yetu hii ambayo iko hapa. Ni hospitali ya serikali. Vyuma ambavyo vinanunuliwa kuja kufanya kazi huku ni vyuma ambavyo vinakuja kufanya kwenye kazi ya serikali. Na wakati wewe kama mtu wa serikali mkishajua hiki kitu ni kitu cha kinaenda kwa faida ya serikali, kwa nini usiachilie kiende bila kulipa malipo yoyote? Sababu inaenda kufanya faida ya nani? Ya serikali. Ombi langu kwa watu wanaotumika forozani au kwenye maporo, watu wa serikali wanapoona kitu ambacho kinakuja Kazimia au sehemu nyingine cha serikali kwa faida ya serikali, wao naiachia au wachukue ngalau sehemu kidogo. Lakini kwangu au kama sisi shirika la raia tunaomba iwe na kuja kwa bure, sababu inakuja kufanya kazi ya serikali. Hiyo ndio naweza omba watu ambao wako Uvira, vyombo vya serikali, Baraka na sehemu nyingine, ingali bado ni nchi moja, haiko Tanzania, haiko Burundi, haiko Zambia, ni Uvira, Kazimia, bado ni nchi moja, ni Kongo yote.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kusikia namna gani ameweza kueleza. Hivyo mchango wako kwa ajili ya kuendeleza mpango huu unahitajika kabisa, ni muhimu sana. Namba ya dokta tutaweka hapo chini, hiyo hapo chini unaiona hapo hivyo, unaweza ukatuma mchango wako wowote ule, unaweza ukatufikia bila tatizo lolote. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia dokta pamoja na kiongozi wa shirika jipya la kiraia namna gani ameweza kueleza kutokana na hali nzima hii ya kiafya na upango namna gani unavyoweza kutengenezwa hapa katika hospitali hii ya Kazimia. Ulikuwa nami Miraji Nurdin nikihojiana nao, ila nakwambia tu sasa kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine uweze kuangalia namna gani hali inavyoendelea. Basi usikose tena katika video zetu zinazofuata. Asante.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.